Tamasha la michezo la watu wenye mahitaji maalum lililoandaliwa na idara ya watu wenye mahitaji maalum Kanisa la Adventista Sabato kanda ya Dodoma, likianza na maandamano ya farasi kuanzia shule ya msingi Mlezi kuelekea Dodoma kati SDA hadi uwanja wa Jamhuri. Lengo ni kuleta faraja na kuibua vipaji kwa kundi hili muhimu. Na hapa afisa elimu maalum jiji la Dodoma Isa Kambi anahimiza kudumisha upendo kwa kundi hili.
Nina furaha sana sana kwa sababu jambo hili linalofanyika hapa linagusa moja kwa moja kitengo changu. Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, pia niwashukuru ndugu zangu na muendelee na moyo huu. Watoto hawa au ndugu zetu wenye mahitaji maalum, kitu kikubwa wanakosa ni upendo. Wanakosa upendo tangu kwenye ngazi ya familia zao. Wanapokuja kwenye jamii tukawaonyesha upendo, na wao wanajisikia kuwa familia na watu wengine. Na ndio maana tunasema sisi ni familia moja. Endelee kusoma kwa bidii na mjue nafasi yenu ipo na Mwenyezi Mungu anawaona. Lakini jambo lingine ni waombe wahudumu mnaowahudumia watoto hawa, kwa maana ya walimu na watu wengine, muwahudumie kwa upendo ili watoto hawa waweze kuona shule ni mahala salama kwao.
Mchungaji Festo Mng'ong'o ni katibu wa jimbo la kati mwa Tanzania CTF, ambaye pia ni mratibu wa watu wenye mahitaji maalum, anaweka bayana michezo iliyoandaliwa katika tamasha hilo na lengo lake.
Siku hii ya leo tumekuwa na siku nzuri sana, na uzuri wa siku hii ni siku ambayo tumeandaa michezo katika jiji hili la Dodoma, michezo ya watu wenye mahitaji maalum au watu wenye mahitaji maalum ni wa aina mbalimbali. Wako wale wenye ulemavu wa ngozi, wako wale wasioona, wako wale wasioweza kuongea viziwi, na wako wa viungo, na wote wa aina mbalimbali. Kwa hivyo tumeandaa michezo mbalimbali, iko mingi. Iko michezo ya kufukuza kuku, michezo ya kukimbia kwa magunia, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya soka inayoendelea hivi sasa. Soka la watu wasioona linaendelea hapo katika viwanja, lakini tuna kwaya, tuna nyimbo mbalimbali kutoka katika kwaya ya watu wasioona kutoka kule Buigiri, kama unavyosikia wanatumbuiza hapa nyuma, na wako wa kuruka kamba, wako wa kukimbia na mandimu au mayai kwenye vijiko. Michezo mbalimbali inaendelea. Sababu ya michezo hii kuiandaa, tumeipatia kauli mbiu inayosema kwamba sisi ni familia moja. Sisi ni familia moja, kwa maana ya kwamba katika sayari hii tangu Mungu alivyoumba, alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hiyo wanadamu wote, hakuna aliye bora kuliko mwingine, wote tuko sawa. Matatizo mengine yametokea kwa sababu ya maisha, ajali na vitu mbalimbali vinatokea kwa sababu ya maisha baada ya sayari yetu kuanguka katika dhambi. Kila mmoja katika sayari hii anatakiwa kupewa fursa ya kuheshimiwa, fursa ya kupendwa, fursa ya kujengewa uwezo wa kufanya mambo mbalimbali, lakini pia fursa ya kuwa na furaha. Kwa hiyo leo katika jiji la Dodoma ni siku ya furaha kwa michezo ya aina mbalimbali. Na kufanikisha michezo hii tumeshirikiana na Kanisa la Waadventista wa Sabato, wadau mbalimbali ndani ya kanisa, lakini tunashukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma wamekuwa kipaumbele kutuunga mkono, na halmashauri wako pamoja nasi, kwa hiyo na polisi. Lakini pia tunashukuru sana kwa Chama cha Mapinduzi CCM kutupatia uwanja. Wametoa uwanja huu bure ili hao watu wenye mahitaji maalumu waweze kufanya michezo yao hapa. Na michezo hii leo sio mwisho. Tuna programu nyingi. Hivi karibuni, wiki chache, tutakuwa na mafundisho ya wiki nzima kwa ajili ya kuwajengea uwezo watu wenye mahitaji maalum ili waweze kujitegemea. Kwa hiyo tumeshaandaa wataalamu Watakaotoa mafundisho ya wiki nzima. Lakini pia tunawafundisha hao watu wenye mahitaji maalum kumtegemea Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na mafundisho ya namna ya kumtegemea Mungu.
Jina langu naitwa Jemima Nelson, nimetokea kanda ya Dodoma, idara ya watu wenye mahitaji maalum. Katika siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu tumekufanya hichi kitu kilichotokea mlichokiona leo. Lengo lilikuwa ni kuwakusanya watoto wote wenye mahitaji maalum Dodoma, mashuleni, nje ya Dodoma kwa sababu moja, ili waje wajumuike kwa pamoja kwa ajili ya michezo. Pili, kuna watu waraibu wanaotumia madawa kulevya ambao pia idara hii inahusika nao, pia wangekuwepo, sema muda umekuwa kidogo mfupi, wao wanakuja mchana kuanzia saa 10, kwa hiyo hawataweza kuwepo. Lengo nao ili jamii watambue. Jamii kwa sasa haiwatambui watu wanaotumia madawa ya kulevya, lakini kumbuka hawa watu nao ni watu, tunatakiwa tuwakubali. Sasa hivi wanatumia dawa inaitwa Methadone. Ile dawa inawasababisha wanaacha kabisa madawa. Kwa hiyo naomba kama familia, kama jamii, mtu mmoja mmoja, unapomwona mraibu yeyote, yani mtu yeyote anatumia dawa za kulevya, muonee huruma, mpende. Ile hali ameipitia ni kazi ya shetani, shetani hajafa. Na mnapoona waraibu labda amechukua kitu fulani, mnapiga mpaka mnaua. Je, wewe sio mwizi? Mbona sisi pia tunaiba vingi kwa sababu hatuonekani au kwa sababu muonekano wetu ni mzuri? Wao wanavyoonekana wana mangeu, wana manini, hawajapenda. Ni kazi ya shetani hiyo. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea. Na wewe mzazi, kama una mtoto mraibu, jitahidi sana kuwa makini sana na hao watoto, msaidie, mkubali. Lakini jirani, kuna majirani wengine labda mtoto wa mwenzio ameharibika, anatumia madawa ya kulevya, anatumia bangi, sigara, pombe, unamwona kwamba huyu hafai katika jamii. Hapana, sisi tumekuja kwa ajili ya jambo moja, uinjilisti. Tuwaombee, muombee mtoto wa jirani yako, ni mtoto wako, beba mzigo wake, beba msalaba wake. Kuna albino wao wa ngozi. Kama we mzazi una mtoto albino, usimfiche, msaidie mafuta, asifanye kazi kwenye jua, mpe nguo za mikono mirefu, mpe kofia kwa kumsaidia. Lakini kuna ambao ni viziwi. Wazazi ambao mna watoto viziwi, jitahidini kujifunza lugha ya alama, itawasaidia watoto wenu. Lakini kuna walemavu wa viungo pia nao ni watu wanahitaji kuhudumiwa, wasaidieni, wanunulieni baskeli, wanunulieni magongo. Lakini kuna wasioona nao wanahitaji msaada wetu. Kuna watu wengine unamwona mtu haoni, anatumia fimbo, mnachukua fimbo zao, sio vizuri. Msaidie kama una uwezo kidogo, msaidie hata fimbo, msaidie miwani, vile vya viziwi vya kusikilizia kwenye sauti, kofia, mafuta ya albino, na Mungu atawabariki sana. Siku ya leo kwa Dodoma imekuwa ni siku ya pekee sana katika maisha yangu. Nimeona farasi, watu wamepanda farasi. Nampenda farasi. Tulikuwa na bendi, blast band, tarumbeta, watoto wamefurahi. Kwa hiyo maandamano yalikuwa mazuri mazuri mazuri. Kila mtoto kwa namna yake amefurahia. Kuna hao wana mahitaji ya akili, hao nao pia wamefurahia. Unaweza ukamuona ukajua hawezi kufanya mchezo wote, lakini wameweza kufukuza kuku, wameweza kukimbia kwa vijiti, kukimbia mita 100, mita 200. Yaani napenda kuwakaribisha Dodoma. Mnapokuwa mnajisikia vyovyote, karibuni idara ya mahitaji maalum Dodoma, tukutane. Mnaona kundi kubwa nyuma ni watoto wenye mahitaji maalum Dodoma. Tuko chini ya Pastor Mng'ong'o CTF, hakuna kulia.
Nao baadhi ya watu wenye mahitaji maalum wanaeleza jinsi walivyoguswa na tamasha hilo.
Anasema ameshiriki kwenye mchezo wa kukimbia, vile vile ameshiriki kwenye mchezo wa kukimbia na kijiko na pamoja na magunia. Amefurahi vizuri. Mwenyewe anasema amefurahi sana. Kwa kweli mimi binafsi nasema watu wajitokeze kwa wingi mara nyingine, lakini wahisani na waandaaji pia tunaomba wakati mwingine watoe matangazo ya kutosha ili waweze kufika washiriki kwa wingi mahali hapa. Mwenyewe aliweza akakimbia upesi upesi na kwa makini, kwa uangalifu. Anawaeleza washiriki kwenye michezo. Soma. Askari au kompyuta. Mwenyewe anapenda afanye kazi ya kompyuta.
Raha sana. Furahisha kwanza jinsi nimeona watu wengi, alafu nimeona mnyama yule nani farasi. Kweli nimefurahi na uwanja huu tangu nije hapa sijauona.
Mimi nazidi kuambia kwamba wazidi kumwamini Mungu.
Tutaendelea hivi hivi na tutafika.
Tamasha la michezo kwa wahitaji maalum kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Dodoma limekutanisha wahitaji kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo wenye ulemavu wa macho 33 kutoka kituo cha Buigiri, kwaya wasioona 20 kutoka Buigiri, walemavu wa kusikia 43 kutoka Kisasa, wahitaji 33 kutoka Hombolo, Chinangali 33, ambapo zaidi ya watu 350 wameshiriki tamasha kwa pamoja.